Una dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chaboza madirishan, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambe hadharani,
Halo. Kwani nyinyi mpo wapi muda wote? Mbona mnanifanyia vitu vya ajabu? Kwani mlikuwa wapi? Yaani nimeagizia Kigoma wiki nzima na advance nimewapa, afu mpaka sasa hivi mnanisherehesha, mnataka kuniharibia shughuli au kitu gani? Mimi sijapenda, naomba mfike hapa sasa hivi. Kwani mpo wapi? Kwa Mama Salma si hapo tu, yaani mimi maarufu mnashindwa kuulizia hapo Fatuma Matembele, kila mtu ananijua hapa mtaani. Nyinyi mnashindwa kuulizia mkafika. Mbona mna vitu vya ajabu mnanikera? Fanyeni haraka bwana, tusiumizane vichwa. Unajua tumetumia pesa sisi kutaka kutuharibia shughuli tu.
He, kwani wamefika wapi?
Kwa Mama Salma muda wote huo.
Ayo Mama mbona hafiki? Muda wote huo?
Niambieni nyie shoga zangu.
Nao sisi hadi viuno.
Tuongee tuonekane wabaya tena. Hapa sasa cha msingi shoga zangu, nendeni muwafate.
Kwenye vigodoro ndani ya dela wamevaa tauro, wana akili mbili kasoro, kumalizana kwa vichochoro.
Niambie dadake. Habari za hapa?
Salama.
Basi ndugu yangu, mimi nimeshuka hivi nakuja hivi naangalia labda nitakuta mazingira yamebadilika badilika. Lakini naona kama kidogo yamechange, lakini sio kivi, yani tofauti na mategemeo niliyotegemea. Kulikoni?
Amna kaka, zile pesa zilizokuwa unanitumia zote mimi nilikuwa najiuguza na unajua nilikuwa naumwa.
Asa, sawa, hata kama ulikuwa unaumwa. Ile ina maana ilikuwa ni ndogo ya kushindwa kufanya hata manuva hapa.
Kaka, nimeweka umeme. Baada ya kunipongeza ndo kwanza unalaumu kweli?
Sawa. Mimi nimeona, ndio maana nimesema ulichokifanya ni tofauti na nilichokitegemea. Sio kwamba hujafanya, umefanya, lakini tofauti na yale mategemeo niliyokuwa nayo. Mimi nilijua nitakuta hata umenyanyua chumba hapa, nikajua nitakuta hata umepiga vile vijiurembo urembo dada yangu pale, lakini sioni. Ndio maana nashangaa nauliza.
Ndio hivyo, lakini nimejiongeza. Ile pesa unitumia nyingine ya kiwanja nimenunua, hati ipo ndani.
Maeneo ya kule kule nilikokuelekeza.
Ndani ya dela wamevaa tauro.
Halo.
Niambie shoga yangu.
Shoga yangu jamani, Fatuma mko wapi?
Tunakuja, tunasubiri Kigoma kipo njiani, tunakuja. Wewe usijali shoga yangu, shughuli tunayo. Wewe kaa kwa kutulia.
Maana shoga yangu mimi ndo nishachanganyikiwa hapa, naona mfiki kila nikikaa hata sielewi. Nataka mnipe taarifa ili kabla mjaja mimi mwenyewe nataka niende saluni. Yaani hapa ninavyokuambia nimetoka kumpeleka mtoto ndo bado mimi nataka niende.
Wewe nenda saluni jiandae, sisi tunasubiri Kigoma kipo njiani. Hapa ninavyokuambia Kigoma ndio kimetuchelewesha, lakini sisi tuko tayari tayari hapa unavyotuona tuko tayari tayari.
Yaani
Kigoma hapa nimeshapiga simu nimewachapa vizuri mno. Wapo njiani wameniambia wapo kwa Matama hapo wanakuja sasa hivi wanafika.
Basi nakwambia ni shoga yangu hapa mimi ndo nimekaa nasema hata nipige simu kidogo nikisikie sikie kwa mbali, mimi ndo nishali na wabudu hapa sielewi shoga yangu nimevurugwa na shughuli. Sio unanielewa, nataka mizigo yangu ifike.
Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia shoga yangu.
Ehe, shoga yangu. Tena uwaambie kabisa shoga zako kula na kulipa mizigo yangu ifike shoga yangu. So ni la kupokea na mimi mizigo yangu.
Shoga yangu,
Ndio nakupendea hapo Fatuma Matembele. Basi hapa mimi ndo nimewaacha hapo watu nachichia chichia hivyo viubaba, nikasema nipikie kidogo, mkija nyinyi mshute mchango, niko Kigoma chenu.
Ndiyo shoga yangu, tunakuja muda si mrefu tunafika, wewe tulia.
Haya basi sawa, mimi ndo nawasubiri hapa, ngoja mimi niende saluni.
Haya poa shoga yangu.
Haya.
Shoga naye ana wasiwasi hatari.
Yaani nakwambia wewe, naona muda haufiki, yani leo ni mambo ya kujirusha tu mama, kujimwaga tu, kujiachia upo. Yaani
Hey, tukafanye yetu huko nakwambia, watu tukafanye yetu, tukafanye matusi.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa.
Ah, basi vizuri kama umefanya hivyo. Fresh kabisa, hapo haina shida. Sasa watoto wazuri vipi mtaani hapa?
Kaka, bora huko huko kafuate huko huko, lakini hapa nuksi shida.
Nuksi tena kivipi? Au ndo uswazi uswazi mwingi maana sielewi.
Nishakwambia huko huko nenda South akachukua tu piskali, huku hamna kitu.
Huku zote mali mbovu au si?
Bora ujiongeze.
Ah, basi sawa dadangu, sasa mimi nimechoka, bora nipumzike, nadhani tutaongea baadaye.
Unapumzika mpaka saa ngapi? Maana nataka tuende kule kwenye eneo.
Kwenye eneo uongo hatuwezi kwenda leo. Labda tufanye kesho, maana nimechoka. Unajua tena mambo ya huko nilikotoka sio hapa.
Haya sawa, mimi nipo.
Basi fresh dadangu, nakuaminia hapo.
Haya.
Poa poa. Kunjani utini wena.
Sasa ndo nini hivyo?
Sasa utajua nini dadangu? Haya mambo ya mbele sawa, usiendelea kizalamu chako.
Mtaa wa saba upo, mtaa wa saba.
Unakanyaga ardhi hivyo kweli Sauzi.
Zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa.
Pokea basi, pokea. Pokea. Mimi hapa. Doi vipi? Uko fresh wewe? Uko poa? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Leo ndo siku yetu ya nafasi. Yaani tukikosa leo tumeana hatuna tena nafasi. Mke wangu sasa hivi kaenda zake suma swala suyu ana nini vijola vijola huko, suma mambo ya shughuli, suma mambo ya nini, kakopa kwenye upatu huko, kaenda kufanya shughuli ya shoga yake. Ehe. Kwa nafasi leo sisi tunayo. Tukikosa nafasi leo ndo basi tena hatuna. Kwa maana hiyo nakwambiaje? Ndio. Sikiza nikwambie Doi. Sikiza, subiri nikwambie. Sawa. Sawa Doi. Na kutumia message sasa hivi, yani hapo sasa hivi usikate simu yako. Mimi nakutumia message. Wewe usikate simu. Sawa. Usikate simu. Kaa hivyo hivyo. Ukikata tu simu message itakuwa ingia.
Halo mjomba. Za saizi mjomba. Ah, salama tushikamoo mjomba. Ah, sisi huku wazima lakini ndio hivyo tena, si salama. Mjomba, kuna tatizo kulishajitokeza tena ghafla tu. Ni kuhusu mamangu ambaye ni dadako. Mjomba, mama hivi mpaka ninapozungumza na wewe mjomba, mama amefariki.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa.
He? Vipi shogangu? Kwani hao nao hawajarudi mpaka sasa hivi?
Yaani mimi ndo hata sielewi, nimechanganyikiwa, sielewi kabisa yani.
Mbona wana vitu vya ajabu mpaka sasa hivi jamani?
Yaani hata sielewi, wao nao wameondoka ndo wameondoka mazima, utafikiri ni ahadi za Yesu za kurudi kwa mara ya pili, ndo wamepotea wamezamia.
Shoga lasi anapiga.
Mpokee, msikilize anachokiongea. Hey.
Mimi mwenyewe nilikuwa sipo. Sasa nilikuwa katika matembezi ndo nani mke wangu amenipigia simu na kuniambia taarifa hizo. Yaani kwa jinsi ambavyo alivyonielekeza, yeye mama alikuwa yuko ndani. Alikuwa anatoka sasa kwenda zake chooni ndo akadondoka. Yaani ni ghafla tu. Na unajua tena maradhi yake ya siku nyingi yale alikuwa anaumwa. Mimi nafikiri sana ungefika hapa ndo tungekuwa tunaongea vizuri na tujadiliane tujue tunafanyaje sasa.
Sawa, haina shida. Mimi siwezi kufanya kitu chochote mpaka wewe ufike mjomba. Sawa, haina shida. Nitakusubiria wewe mpaka mimi ufike.
Shughuli ipo ndugu yangu vile vile, tarehe ile ile, yaani nilivyokupanga ndio hivyo hivyo. Yaani wewe wewe fanya hivyo hivyo kama nilivyokuambia. Maana hapa sisi ndio tunataka tukafagie uwanja. Sawa ndugu yangu, usiniangushe basi. Jamani. Mimi leo mbona navurugwa? Unajua navurugwa shoga yangu?
Yaani hata sielewi kabisa. Yaani hapa ninachokisubiri kuona mwisho wa picha tu mambo yanaenda vipi. Maana hata hakuna cha kuamua hapa.
Hebu kwanza mpigie huyo nani huko? Au mashoga?
Mume wangu, mbona sikuelewi? Unaingia ndani, unatoka, simu zenyewe unaongea vipembeni. Yaani unajua nashindwa kuelewa. Hem, niweke wazi basi kuna nini kwani?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mama amefariki.
Mume wangu, mama amefariki? Ah. Sasa mume wangu, mama amefariki vipi yani? Wewe umejuaje mume wangu? Wewe dokta, si umemshikashika tu unasema mama amefariki, amefariki vipi sasa jamani?
Mimi ni mtu mzima mke wangu. Najua kabisa ninapomgusa sehemu nikiona joto hakuna, hakuna kitu. Pale mama hakuna. Amefariki toka kipindiko amedondoka hapa. Yule mama hapumui na hana joto lolote. Wa baridi yule pale unapomuona.
Sasa mume wangu, mama ana joto wakati mimi nimetoka sasa hivi chumbani nimemgusa mtu wa moto kabisa, unaniambia jana moto. Tumpeleke hospitali yule bado.
Mimi ndo nishakwambia. Mimi si ndo mwanaume? Mimi si ndo najua au? Kwa hiyo mimi naweza nikamsingizia mamangu visa kama hivyo, kisa kama hiko cha uongo au? Nimekwambia mama amefariki, amini hivyo na wewe jua hivyo.
Mume wangu.
Sikia. Naomba uwapigie watu simu na uambie majirani wote kama hapa kuna msiba. Si tumeelewana? Hata useme umchukue umpeleke hospitali hakuna kitu, ameshafariki. Fanya hivyo.
Haya, sawa. Sasa mama anafariki vipi jamani? Mtu mimi leo ndo siku ya shughuli yangu afu mtu anafariki sasa, mbona hajafa tangu mwezi ujao mtu anakufa leo jamani? Hayo ndo mambo gani sasa? Sasa mimi naambia nini mashoga zangu wanafariki vipi leo? Amke bwana, mimi sitaki mambo ya kijinga bwana. Mtu anafariki leo jamani kweli, lakini mimi mashoga zangu Fatuma Matembele shoga yangu ndio njiani na Kigoma, nataka niende saluni mtu anakufa. Mama si ya kijinga hayo. Bwana hata hajakufa amke tu, mimi sitaki ujinga bwana. Mume wangu. Mume wangu.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo. Una mapenzi ya udanganyifu, mtaa saba watu wana roho dhaifu. Kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chaboza madirishan, wajua unafanya nini, waumbe ya namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambe hadharani, mtaa uwezekani. Una vituko vyote vya
Oh, Doi, umekuja. Sasa hivi tusheshe muda, tuondoke. Twenzetu.
Wapi?
Doi, yaani wewe message zangu hujazielewa?
Maana unanitumia message, unanipigia simu, mimi sikuelewi.
Wewe utakuwa umeelewa ndio maana umekuja kwenye ahadi. Twende kwenye mambo yetu ya nyamnyamu. Yaani tukanyamwanya nyamuani.
Nini wewe?
Kwenye nyamnyamu. Yule kashaondoka zake, muona yule kaenda mambo kwenye mambo yake ya shughuli shughuli. Kama kaenda kwenye mambo yake ya shughuli shughuli, huu muda niliopata mimi na wewe, huu ndio muda mzuri sana. Unaweza tukakata masaa mengi sana mimi na wewe tukaongea mpaka wao maliza shughuli sio leo. Sawa, ukimaliza kodoro sio leo mke wangu.
Yaani wewe hivi hujui kama mume wa mtu?
Bwana wewe mimi hapo sasa watoto ukitembea na watoto wadogo ndo alivyo. Akati nakutongoza wewe mpaka unanikubalia wewe, mpaka nakupigia simu hapo unakuja wewe kama mimi mume wa mtu.
Mume wa mtu sumu baba wangu.
Sasa mume wa mtu sumu wewe miziwa yote uliokuwa nayo wewe mimi Ndio.
Umesikia anatoka maziwa haya? Wewe
twende Doi. Hani sweetie, twende basi.
Wewe sikiza nikwambie hamna.
Unaweka.
Unipeleke wapi? Wapi?
Wewe twende afu mwenyewe utaona. Sikiza afu nikwambie kitu kimoja Doi. Yaani kitu ambacho ukielewi. Sasa hapo nataka nikueleweshe. Unajua jinsi gani mimi wewe sitaki kukuchezea. Sitaki mimi wewe nikuharibu, sitaki nikutoe ujauzito nikakukimbia. Sawa? Mimi wewe nataka nikuoe mke wa pili.
Nini wewe?
Mke wa pili.
Yaani mimi kunioa mke wa pili?
Eh.
Hivyo umeona shepu hii yako ya mke wa pili?
Wewe mtoto angalia bado utakuja kudondosha wazee huku.
Mke wako yule na babake kama msimu aje mimi yani kikilise kikilise. Umeona shepu ya kupigwa hii?
Yule mke wangu mimi yeye mambo ana mambo ya mashughuli mashughuli. Mashughuli mashughuli namwachia mashughuli wewe. Wewe unakuwa unabaki nyumbani.
Sisi kwanza Uislamu tunaruhusiwa kuoa hata wanawake watano, wanne, mradi tu ujue kwa umudu.
Wewe una mudu nini?
Twende basi mbali huku mbali huku.
Unamuuliza nani?
Nakuuliza wewe hapo.
Mimi unataka kunipeleka hivi, unajua mimi unanipigia simu mimi sikuelewi.
Wewe twende alafu ukaone ninachotaka kufanya mimi hapa nini.
Sasa ni una kitu gani?
Wewe umesoma message yangu vizuri lakini. Si umesoma message yangu vizuri?
Nimeisoma ndio.
Sasa kama umesoma twende bwana, muda wote nakusubiri wewe, twende bwana huko.
Jamani wewe unanipeleka.
Wewe twende bwana, nakupeleka wapi nini bwana?
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara kafuma kafuma